Watu wa Tunduma kule wanaambiwa wao ni Wazambia. Tarime, watani zetu wa Kuria hamsikii wakiambiwa ni Wakenya, ingawa kuna koo huku na huku. Lakini hapa Kigoma walithubutu hata kuhoji uraia wa mtu wao mwenyewe ambao wamemteua kuwa makamu wa rais, mpaka tulivyosimama na kuwaonya na kuwaambia acheni haya. Kijana yule akazikwa kwa nguvu. OCD akawa na ficha ficha, mkuu wa wilaya akawa na ficha ficha. Tumekwenda tumeiona familia tulivyokuwa Kakonko, tukataka maafisa wote wa uhamiaji wa pale Kakonko wakamatwe, wawekwe chini ya ulinzi, wahojiwe, uchunguzi ufanyike ili haki iweze kupatikana. Mmeambiwa na Masabo kwamba leo wote wamekamatwa. Ile tuliowaambia sisi hatupigi kelele tu, tunaibua masuala, tunayafuatilia na tunahakikisha yanatekelezwa. Lakini bado kuna mambo ambayo tunataka yafanyike, pamoja na uchunguzi ambao umethibitishwa na kamanda wa polisi wa mkoa wa Kigoma kuhusiana na maafisa wale wa uhamiaji. Tumeitaka serikali Kakonko kwamba mkuu wa wilaya ya Kakonko awajibishwe, aondoke Kakonko kwa sababu alikuwa anaficha ficha kifo cha ndugu yetu huyu. Siku moja zaidi ya mkuu wa wilaya Kakonko kukaa Kakonko ni chuki zaidi ya watu wa Kakonko na watu wa Kigoma, kwa sababu alikuwa anaficha ficha. Zama za watu wetu kuuawa kama mbuzi zimekwisha, hatutakubali. OCD wa Kakonko naye alikuwa anashirikiana kuficha ficha, anapaswa aondolewe Kakonko mara moja, ndio uchunguzi mwingine uendelee. Na familia ya kijana Enos lazima kwanza iombwe radhi licha ya hatua zinazochukuliwa, na pili walipwe fidia. Huwezi kurejesha uhai wa mwanadamu, lakini angalau serikali ionyeshe imekosea, iende kwenye ile familia. Kamishna Jenerali wa uhamiaji aende Kakonko, aende kijijini, aonane na mama wa marehemu, amombe radhi, walipe fidia ili mambo haya yasitokee tena ndani ya ardhi yetu. Haya ni mambo ambayo tutaendelea kufuatilia.
Toa.
Katika madai yetu manne, mkuu wa wilaya kuondoka, OCD kuondoka, maafisa wa uhamiaji kukamatwa na kuchunguzwa, na kamishna jenerali wa uhamiaji kwenda Kakonko kuomba radhi kwa familia na kulipa fidia. Moja limetekelezwa, matatu bado tutaendelea kufuatilia mpaka yote yatekelezwe, na ndiyo kazi ambayo tunaifanya kwa ajili yenu watu wa Kigoma. Ndio maana tunawaomba muda wote muendelee kutuunga mkono. Hauwezi kusikia chama kingine chochote cha siasa kikiwa mstari wa mbele kutetea haki yenu ya uraia isipokuwa ACT Wazalendo. Na hatutetei kwa vyama, tunatetea yeyote. Ndio maana hata waliposema mpango sio raia, ni sisi tuliotoka kumtetea, sio CCM, sio chama kingine chochote. Kwa hiyo huna sababu ya kuwa chama kingine chochote. Jukwaa lako sahihi ni ACT Wazalendo. Naomba nyote mjiunge na ACT Wazalendo, tuendelee na kazi ambayo tumekuwa tukiifanya, tuendelee kutetea haki za uraia. Tunasema uraia wa wote, maslahi ya wote. Hatutaki uraia wa madaraja katika nchi yetu.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.